Jamani, makofi mengi na vigelegele, makofi, makofi. Hilo ni vazi la kimila, ikiwa ni ishara ya kumkaribisha katika mkoa wa Kilimanjaro. Tamasha la Utamaduni Kilimanjaro, oye! Aya, DJ punguza, punguza sasa. Punguza, tuache brass band watuongoze kwa fanfare. Fanfare tutarudia hiyo sasa, anakabidhiwa mkuki na ngao. Haya, brass band tujiandae.
Ndio watoto wadogo hawaruhusi kula kwa ajili ya kuwapa wazee nguvu. Mheshimiwa Rais, hapa ni Ngararimo. Hiki chakula kinapikwa kwa kuchanganya mahindi, maharage na magadi kidogo. Kinapikwa jioni, kinasongwa kwa ajili ya kesho asubuhi, kinakuwa kimepoa. Kinaliwa wakati wote, unaweza kuwa kama.
Hii ni dawa asili ilikuwa inatumika. Ni nyama ambayo imechanganywa na mafuta haya hapa. Sasa ndio chakula chao kikuu ambao wanakula wazee na hatimaye kina mama wakongwe na hata vijana wanaenda sehemu inaitwa Orpul kwenda angalau kuimarisha maisha yao, na mpaka sasa wanaendelea. Na hizi ni vitu ambavyo walikuwa wanatumia kwa asili kuitengeneza kama sahani, vipekesho. Mheshimiwa, tunasema karibu sana, uendelee kudumisha utamaduni wetu, isipotee, tusinyang'anywe na utandawazi. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda letu la Wapare, ukiwa hapa huko Upare. Kabila la Wapare liko pale ya South Same pamoja na wilaya ya Mwanga. Pia katika kabila la Wapare lilikuwa na machifu. Same kulikuwa kuna Chifu Kibacha na Ugweno kadhalika kulikuwa kuna Chifu Mangiminja pamoja na Sabuni wa Usangi. Katika vyote hivyo ilikuwa Wapare wana mila na desturi za kwao, ambayo ikiwa ni pamoja na kuangalia eneo la usalama kwa kutambua kupitia utamaduni, madawa na kadhalika. Labda nikianza na hii inaitwa kimangano. Hii dawa ilikuwa inatumika sana kwa machifu, rais wa wakati huo, kwa ajili ya kuweza kutambua wahalifu ama watu ambao wanashutumiwa kwa mambo mbalimbali. Hii ikichanganywa na pombe yetu ya Lingelua ikasemewa maneno ya wazee, basi.
Mheshimiwa Rais, ili kuunga mkono juhudi zako za kukumbusha kuhamasisha kwa kukuza utamaduni, mila na desturi za wana Kilimanjaro na taifa kwa ujumla, Umoja wa Machifu na Wazee kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na Wizara ya Utamaduni tumekusudia kufanya yafuatayo: kuendelea kuwaunganisha pamoja viongozi wa mila na desturi Kilimanjaro ili kuweza kubadilishana mawazo na uzoefu katika kuendeleza mila na desturi zinazofaa kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kusimamia na kufundisha mila za desturi nzuri za Kitanzania na kusisitiza maadili mema kuanzia vijiji hadi mjini ili zisiendelee kumomonyoka.
Nataka nichukue fursa hii kuwapa pole nyingi sana wafugaji wote waliopoteza mifugo yao. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, najua wilaya za Marangu na Same ndizo zimekumbwa zaidi na tatizo hili. Hili ni janga kubwa, na naomba mniruhusu kutumia nafasi hii kama nilivyosema kuwapa pole wana Kilimanjaro na mikoa mingine yote ambayo tumekumbwa na maafa mbalimbali, hususan mikoa ya Manyara na Arusha ambako athari za janga hili zimekuwa kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Tunatarajia mvua zilizoanza kunyesha hivi sasa zitaendelea ili zitutoe katika maafa ya ukame uliotukumba. Pia niwaombe wafugaji kushirikiana na serikali ili tutumie mafunzo tuliyoyapata kupitia janga hili kuona namna bora Ya kuanza ufugaji wa kisasa usiotegemea mvua katika kupata malisho. Kwa upande wetu serikali tumejiandaa vyema, tutakuja kwenu kuonesha jinsi ya kupanda malisho bila kutegemea mvua, kuepuka athari hizi zinazoletwa na ukame. Wizara zinazoshughulika na utamaduni na utalii nazielekeza zije na mkakati wa pamoja wa kuyabaini matamasha ya kitaifa na kimkoa yatakayoboreshwa na kuendeshwa kimkakati ili yaweze kuwavutia wageni kutoka nje na ndani ya nchi na kuitangaza nchi yetu kwa nyakati mbalimbali. Machifu na wazee wa kimila kama nguzo muhimu, tushirikiane katika kuhifadhi mila na desturi zetu na katika kuhifadhi maeneo mbalimbali yaliyotunzwa kama njia ya kuhifadhi mazingira ndani ya nchi yetu. Na maeneo haya yako chini yenu machifu. Na kwa kutumia njia zenu mbalimbali mmeweza kuzuia wananchi kutokuyavamia maeneo yale kwa mila na desturi zetu mbalimbali. Kwa tutaendelea kushirikiana kuendelea kutunza maeneo hayo. Na hata yale ambayo yamevamiwa, tunajua tukiwaweka machifu mbele kwenye kuyahifadhi basi tutafanikiwa katika lengo hilo. Tukio la leo linaendelea kutukumbusha umuhimu wa kuenzi, kuhifadhi na kutangaza utamaduni wetu, kwani ni tunu muhimu ambayo tunapaswa kuiendeleza. Kwa kulitambua hilo, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na ninanukuu kama alivyonukuu Chifu Mareale, kwamba utamaduni ni kiini na roho ya taifa lolote. Nchi isiyokuwa na utamaduni wake ni sawa na mkusanyiko wa watu wasiokuwa na roho inayowafanya kuwa taifa. Katika makosa yote ya ukoloni, hakuna lililobaya kupita lile la jaribio la kutufanya tuamini kuwa hatukuwa na utamaduni wetu au utamaduni tuliokuwa nao haukuwa na thamani yoyote, jambo ambalo ingelifaa tulionee haya badala ya kuwa kitovu cha majivuno. Mwisho wa kunukuu. Pamoja na kwamba utamaduni ndio utambulisho wa taifa kama ilivyoelezwa hapa, utamaduni vile vile ni ajira, ni kivutio cha utalii na ni uchumi pia. Nchi huheshimika kutokana na utamaduni wake. Ni wakati sasa wa kuzionesha na kuzitangaza tamaduni zetu zote nzuri ili dunia iweze kuzijua na kuja kuziona.
Silaha za vita hizi zitakazomsaidia Mheshimiwa Rais Chifu Hangaya kupambana. Naam, Chifu usogee nyuma ili tupate picha nzuri ya tukio letu la leo. Brass band, hebu twendeni kidogo. Makofi mengi na vigelegele. Hiyo ndio itakuwa picha ya siku ya leo.